Viongozi na baadhi ya wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Njombe tumekuja leo kwa ajili ya kutoa msaada wa mahitaji kwa wanafunzi wanaosoma hapa. Tumeambiwa wanafunzi hapa ni wenye uhitaji, ni ambao tumeambiwa kwamba ni shule na pokea wanafunzi wa changamoto ya viziwi. Kwa hiyo tumekuja kukabidhi baadhi ya mahitaji ambayo yatawasaidia katika masomo yao, ya ambapo tumeweza kuleta mashuka na madaftari, kuna hiyo projekta. Projekta tuliambiwa pia kuna wanafunzi ambao wana changamoto ya kusikia, kwa hiyo itawasaidia pia katika masomo kujifunza. Tumeleta sabuni na vifaa vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba mwalimu mkuu uweze kuvipokea. Yani baadhi ya vitu ambavyo tumesema tulete kwa ajili ya kusaidia watoto wetu hapa shuleni. Ni kweli tumeleta pia parachichi kwa ajili ya watoto waweze kupata lishe bora ambayo itasaidia kuwafanya pia waweze kujenga miili yao na iwe at least na wapate akili nzuri darasani na waweze kuwa na usikivu mzuri katika kuzingatia masomo yao na pia kuwakinga na magonjwa mbalimbali kama kutokana na ulaji mzuri wa afya wa matunda. Na kwa tumekabidhi pia parachichi kwa ajili ya lishe.
Kwa majina naitwa Rose Mbuya, ni mkuu wa shule ya sekondari Viziwi. Tunashukuru tumepokea ugeni kutoka TRA mkoa wa Njombe, wametuletea zawadi na vifaa mbalimbali. Tunashukuru tumevipokea, vitakuwa msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum ambao ni viziwi. Kwa mfano, tumepokea projekta, itatusaidia katika ufundishaji, sababu wanafunzi wetu wanajifunza zaidi kwa kuona. Kwa hiyo kwa kutumia kitu kama projekta kitatusaidia zaidi kuwaonyesha vitu ambavyo wanaweza wakaviona, kwa aidha kuunganisha na intaneti na vitu vingine, itawasaidia katika ujifunzaji wao. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa tofauti tofauti na wana mahitaji na wametoka kwenye familia tofauti. Kwa hiyo tunapopokea vitu kama sabuni zitawasaidia wale ambao wana uwezo mdogo, madaftari, kuna ambao wanakuja wana changamoto wazazi wao, sapoti kutoka kwa wazazi ni ndogo. Kwa hiyo vitu kama daftari, wale ambao wana uwezo mdogo basi tunakuwa tunawagawia, wanakuwa darasani wanalingana. Kama ni daftari wote wanazo, kama ni kalamu wote wanazo, kwa hiyo wanakuwa katika usawa. Kwa sasa na wanafunzi wapatao 120, na kwa uongozi wa TRA ni washukuru sana kwa misaada waliotuletea, ni ya manufaa makubwa sana kwetu, na tunawashukuru na tunaomba waendelee kutoa misaada hiyo, sio kwetu sisi tu, hata kwa maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Abigaeli Lawi Petro, nasoma shule ya Viziwi Njombe Sekondari, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Ningependa kuwashukuru kwa zawadi ambazo mmetuletea, kwa sababu zawadi hizi ni muhimu kwetu. Kwanza, zawadi ya projekta ni muhimu kwa sababu ya ufundishaji, kwa sababu sisi kama viziwi sehemu kubwa ambao inatumika kufundishia ni macho pamoja na masikio ambao sisi tunasikia. Lakini hiyo projekta inatumika sana kwa sababu tunaona, vile vile tunaelewa vizuri kupitia maandishi. Vile vile zawadi mfano hizi pedi zinatusaidia sisi kama wasichana kipindi cha menstruation, ambapo hizi zitatusaidia kutunza miili yetu. Pamoja na socks hizi zitatusaidia wanafunzi mfano ambao uchumi wao nyumbani sio mzuri, ambapo walimu watazigawa hizi zawadi kwa wanafunzi ambao uwezo wao ni mdogo. Vile vile haya mashuka yatatumika kuwagawia wanafunzi ambao mfano wanafunzi ambao wamefika form 1 na hawana vifaa vya kutosha, wanaweza kuzigawa wakazitumia. Pamoja na mafuta haya, pamoja na sabuni, vyote vitatumika kwa mahitaji mbalimbali. Nawashukuru sana TRA kwa msaada huu ambao umetuletea. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki, aongezee baraka nyingi sana. Vile vile tunaomba isiwe kwetu tu, hata na wanafunzi wengine pamoja na shule nyingine wawe wanapewa zawadi kama hizi. Asanteni sana.
Hapa kwa majina naitwa Daudi Mponzi, natokea shule ya sekondari Viziwi. Nipo Kidato cha tatu. Tunasema asante sana kwa msaada ambao mmetupa hapa. Kwa hiyo umeweza kusaidia katika mambo ya kitaaluma pamoja na mambo mengine. Mfano hapa kuna changamoto ambazo tunakutana nazo katika mambo yetu kimasomo. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa msaada ambao umetuletea. Mungu awabariki sana.